Marko yuko darasa la pili ana marafiki wa darasa la saba.
Toka la pili.
Tulikuwa tukimuuliza sasa, kwa nini unakuwa na marafiki? Wewe kwa nini huna marafiki wa pale darasani?
Mama alisema sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Mimi kuna vitu vingine nikimuona Marko anafanya sasa hichi China chenyewe ametolea wapi? Mbona kama hiki mimi mwenyewe sikijui. Babu yake anamwambia utakuja ukae kwenye hili kanisa.
Kila mtu ana calling yake.
Kwa kweli inafurahisha, yani inafurahisha kwamba mko mna safari moja ya kwenda mbinguni pamoja na mwanao.
Sasa wewe sasa hivi ukikaa ukimwangalia Marko akiwa na hudumu, yani what come on your mind, yani kitu gani kinakuja kwenye
Marko hii hapana. Hii Marko umefanya nini hapa? Umeandika nini hichi kitu? Marko, shusha hii post.
Why are you controlling?
Nilikuwa sitaki kusema hichi kitu, lakini ngoja tu nikisema. I don't believe kuhusu swala la babake. Haijalishi unapitia challenges ngapi. Sio kwamba Mungu hakusikii, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakitengeneza kwenye ulimwengu wa roho ambacho kikija